Karibu sana kwenye Sports Roundup ya Chapesa Media. Mbele yako ni Kisugu, tuko naye hapa, tunajaribu kuzungumza naye ya kimichezo zaidi. Kisugu, habari za wakati huu?
Habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama siku ya Jumapili. Kila jambo limekwenda vizuri. Naamini kwamba huwa na mara nyingi nakuwa na programu ya mazoezi, nimeweka kila kitu kiko sawa. Niko vizuri, niko sawa sawa, niko afya njema. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukutana nanyi ni jambo jema, pia limekuwa jambo zuri zaidi.
Mwenendo wa klabu ya Simba kwenye michezo ya ugenini imekuwa sio mazuri sana. Mchezo wa Tanzania Prison goli moja, goli lenyewe limezua mtafaruku mkubwa. Wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba Musambisa golikipa wa Tanzania Prison ni kama vile na yeye amepewa bahasha. Hii inatokana na ubora wa wachezaji kuzoea kuchezea viwanja vyenye ubora zaidi.
Ya, mimi naamini Simba hatuna matokeo mabaya. Kwa sababu tukio la goli moja maana yake linakwenda kukupa pointi 3. Sio? Ukizungumzia matokeo mabaya ya Simba, kwa maana unakwenda kuzungumzia mechi ya mtani wetu Dar es Salaam Africans ndio tupoteza. Matokeo mabaya ya Simba na mechi ya Coastal Union ya Tanga ambayo tumekwenda nini? Suluhu, sare, sio? Lakini mimi nafikiri kwamba mwenendo wa Simba ni mzuri kwenye ligi. Kikubwa napendelea kusema na nitaendelea kukisema. Kama wachezaji wanapambana, nasi mashabiki tuwapambane ili kuhakikisha tunawapa support wachezaji wetu kupata matokeo mazuri. Swala la mchezaji kufanya makosa katika timu yake sisi halituhusu. Na sisi hatuwezi kuzungumzia kwa nini mchezaji fulani amefanya makosa. Ila sisi tunaweza tukazungumzia mwamuzi amefanya makosa, kwa sababu makosa ya waamuzi yanakwenda kumwasili mtu ambaye hakustahili kufanyaje? Kuathirika. Sio? Kwa hiyo makosa ya Musambisa ya kiuchezaji kama Simba anakwenda kutunufaisha, sisi hatuwezi kuzungumzia mabaya katika hayo. Na siku zote mpira wa miguu, timu moja kwenda timu nyingine, moja ya timu pinzani inamwombea mpinzani wachezaji wake wafanye makosa ili apende kufanyaje? Kupata matokeo.
One mistake.
Maana yake Musa Mbisa endapo alipokosa asingekosa kufanya makosa, maana yake Simba asingepata matokeo. Ili timu moja iweze kupata matokeo, maana yake timu nyingine lazima wachezaji wafanye nini? Makosa. Kwa hiyo wanaomshutumu Musa Mbisa wako vizuri, waendelee kumshutumu Musa Mbisa. Sisi tumepata pointi.
Lakini hapo hapo Kisugu, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Bwana Magoli, baada ya kufungwa na Yanga, Bwana Musa Kamara lile goli kwenye kurasa wake wa Instagram, Bwana Magoli alisema kwamba tuna wasiwasi. Amemuita Musa Kamara mara tatu na akasema kwamba tutaenda mpaka Conakry huenda kufanya uchunguzi, huenda bahasha imehusika, na watu wamejaribu kuliunganisha hili tukio la Magoli na tukio la Misambisa. Baadhi ya wachambuzi kina Jemedari, kina Edo Kumwembe na kina Oscar Oscar na wachambuzi wengine wamekuwa wamelidadavua hili swala, msiwape mizigo magolikipa kwa sababu nao pia ni binadamu.
Kwanza unajua watu wengi wanamkosea sana Magoli.
Kivipi?
Shida watu wamekwenda kwenye tafsiri zao. Nenda karejea alichokiandika Magoli kwenye Instagram yake. Amemwita Musa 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 Kamara mara tatu.
Mara tatu mpaka Conakry.
Akasema tutafika. Sasa hii tafsiri ya kusema Musa Mbisa nani Kamara amechukua bahasha kaitoa nani?
Musa kama
Hii tafsiri ya kusema kwa nini Magoli amemwita Kamara mara tatu ndio tafsiri inapelekea kwamba Magoli amesema mchezaji amechukua pesa. Ndio maana yake anakwenda.
tafsiri yake nini za kunyima mara tatu?
Hii amemwita mchezaji wake.
Kwa nini?
Ameona namna ambavyo wakati mwafaka nimwite mchezaji wangu, amemwita.
Kulikuwa kuna haja gani?
Hakuna tafsiri yoyote inayozungumza aliyetafsiri Magoli ametoa shutuma juu ya nani? Ya Kamara. Haipo. Nendeni mkarejee. Sasa hizi tafsiri za watu wengine hizi mimi siwezi kuzibeba. Kumwita mchezaji wako sio kosa. Mimi nisingeungana na Magoli kama Magoli angesema wazi kwamba namshutumu Musa Kamara amefanya 1, 2, 3. Hivi kosa lake Magoli nini kumwita mchezaji wake?
Kisugu, kosa lake kwa nini amekuja kwenye mtandao wa kijamii baada ya lile kosa Musa Kamara kulifanya? Kwa nini wasingemalizana huko?
Kwa mapenzi ya Magoli, kwa kujua umuhimu Magoli wa mchezaji wake, amekwenda kumbrandi kwenye Instagram yake. Amekwenda kumbrandi kwenye Instagram yake.
Sugu unajibu kisiasa.
Na amekwenda kumuita mchezaji wake. Na akaunti ya Magoli akikuposti, maana yake anakwenda kukubrandi kwa ukubwa wake. Ameamua kumbrandi mchezaji wake kwenye akaunti yake. Shida iko wapi?
Sugu unanijibu kisiasa.
Kwani wewe unaniuliza ulikuwa na majibu yako?
Why aandike kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini asingefika kambini?
Wa nani? Mtandao wa nani?
Wa Magoli.
Nimesema ameamua kumbrandi mchezaji wake, ni kosa?
Kosa ndio.
Hivi leo Magoli angeamua au kesho akiamua tukuita Kisugu, Kisugu, Kisugu. Shida.
Shida itakuwepo baada ya kuonekana umefanya kosa.
Kwani kama kuna kosa amefanya?
Na watu wamemlaumu, mashabiki wanamshtumu.
Mashabiki sio Magoli.
Na hata
Hakuna sehemu yoyote. Mwandishi ukiletea sehemu yoyote ya ushahidi Magoli anamshutumu mchezaji wa Simba hususan Musa Kamara, mimi nakupa ofa.
Ushahidi upi? Nikuletea ushahidi wa Magoli kumshtumu Musa Kamara.
Musa Kamara upo? Hapa watu mnaunganisha doti tu.
Lazima tuunganishe doti, si vinaonekana?
Unajua, ngoja niwaambie Clatous Magoli, mimi nizungumze ukweli ndani ya moyo wangu. Ukaniwekea watu 10 wa mpira ninawaheshimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Magoli.
No doubt.
Moja, ameshakuwa makamu wa rais wa chama cha mpira Tanzania kwa maana ya TFF.
Kabisa, kabisa.
Pili, ameshakuwa mjumbe kwenye nyadhifa mbalimbali chama cha soka Afrika CAF.
Naelewa.
Tatu, ameshakuwa mjumbe kwenye shirikisho la soka duniani kwa maana nini? FIFA. Lakini Magoli tunapozungumzia ameshawahi kuwa CEO wa Simba Sports. Magoli unapokwenda kumzungumzia sasa hivi ni mmoja katika wajumbe wa Simba, bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Sio mtu mdogo brother.
Hapo hapo kutokana na vyeo ambavyo umevitaja hapo na ukubwa wake, kulikuwa haipo haja ya Musa Kamara kulifanya kosa la aina ile alafu yeye aende kuchapisha kwenye kurasa yake wa Instagram.
Wapi aliposema Magoli Musa Kamara akafanya kosa?
Hebu vaa viatu vya Magoli kwenye mchezo ule husika. Musa Kamara, kosa ambalo alifanya ni kosa au sio kosa?
Sio kosa.
Sio kosa kabisa kabisa. Kwa nini sio kosa?
Dhamira, nia kuipambania timu yake, na amefanya kile ambacho kinachofanya kazi yake ya kwanza alikuwa ameshafanyaje? Ameshaifanya.
Wengine wanasema kwamba ule mpira angeuacha tu.
Kaka, ngoja nikwambie faida moja. Taifa hili lina watu zaidi ya milioni 60.
Kabisa.
Ukifanya research ambayo haina mashaka, Simba pekee ina mashabiki, ina wapenzi, wafurukutwa, wakereketwa zaidi ya milioni 36.
Simba Sports.
Mawazo ya watu hawa hayawezi yakalingana.
Kila mmoja ana wazo lake.
Mitazamo ya watu hawa haiwezi kulingana. Lakini leo ukitaka kulazimisha unachofikiria wewe mwandishi, anachofikiria Kisugu, anachofikiria Magoli kende sawa, unakwenda kufeli kwenye jamii.
Nakuelewa.
Kwa wako watu wengine wanasema alifanya kosa, na wako watu wengine wanasema kufanya makosa. Na ukimuuliza kila mmoja na sababu yake. Mmoja anakwambia mpira ulikuwa unatoka, kwa nini kaucheza? Lakini wa pili anakwambia kwa sababu cha kwanza goalkeeping anataka kuhakikisha kwenye engo, alikwenda kuhakikisha kwenye engo yake. Sasa niulize, katika watu wawili nani yuko sawa?
Tumwachie Musa Kamara mwenyewe. Bwana Kisugu, unamfahamu huyu afisa habari wa klabu ya Azam Football Club?
Zaka za kazi au Hashim?
Zakaria. Zaka.
Unapomzungumzia Zaka za kazi, mimi brother zangu. Unapomzungumzia Hashim Ibwe, mimi mdogo wangu.
Sasa mimi namzungumza Zaka za kazi.
Namfahamu vizuri.
Amesema kwamba kosa lile lile la Musa Kamara, amesema kwamba yeye anao walaumu ni viongozi wa klabu ya Simba, hawamfundishi kipa wao sheria za uwanjani. Viongozi ndiyo wenye makosa. Juzi hapa tulikuwa pale Azam Complex, tulijaribu kuzungumza naye akasema hivyo.
Namheshimu sana Zaka za kazi. Na katika watu wa mpira, Zaka za kazi ni mtu wa mpira, mimi lazima nikiri mbele ya maiki.
Amelaumu viongozi. Kwa hiyo yuko sahihi.
Lakini katika hili ameteleza. Moja katika kuteleza kwake katika hili, kiongozi wa Simba anafundisha mpira.
Sheria.
Kiongozi wa Simba anafundisha sheria.
Si makocha ndo baada ya benchi la ufundi.
Ngoja twende taratibu. Nasema hivi, wewe maelezo yako ya awali mimi nakwenda nayo. Umesema Zaka za kazi amekwenda kuwashutumu management ya Simba. Nenda akamwambie Zaka za kazi management ya Simba wafundishi sheria 17.
Benchi la ufundi nao si viongozi?
Wewe umesema viongozi.
Wewe viongozi uli
Viongozi kuna namna mbili.
Ya kwanza
Kuna viongozi Simba, mmoja inaongozwa na wajumbe wa bodi ambao mwenyekiti wake
Mo Dewji.
Mo Dewji. Hiyo jibu la kwanza. Lakini kuna viongozi technical bench.
Benchi la ufundi.
Wewe umekwenda kwenye viongozi na mimi nimeruka kwenye viongozi. Ungekwenda kwenye benchi la ufundi na ningemwambia vile vile ana taaluma hiyo katika kulaumu.
Sasa Kisugu.
Angoja ngoja ngoja. Hata hapo hapo tubaki kwenye benchi la ufundi. Ana taaluma hiyo Zaka.
Zaka za kazi.
Hey.
Kutokana na ubora wake muda mrefu.
Kama hilo cha kwanza Zaka za kazi, mwambie akafundisha kwanza Azam inapata matokeo kila mechi.
Yeye sheria sana anazijua?
She, vidole vitano kila kidole kina kazi yake.
Kabisa.
Sisi Waislamu ukisema hivi,
Shahada hiyo.
ukimwambia hivi unamwambia mtu poa.
Okay.
Zaka za kazi mwambie afanye kazi yake.
Ya usemaji.
Hey!
Sio mpira.
She, unapotaka kwenda kudadavua makosa, Biblia inasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, toa kibanzi kwenye jicho lako.
Kwako.
Nenda kaangalie msimamo wa Simba, msimamo wa ligi. Simba na Azam nani yuko juu?
Simba yuko juu.
Kwa nini Azam yuko chini?
Hapa tunazungumza na Zaka za kazi.
Nenda kamwambie, mimi namzungumzia Zaka.
Sio Azam.
Mimi namzungumzia Zaka. Kwa nini Zaka kaizungumzia nani?
Simba.
Na mimi nazungumzia Zaka kupitia Azam.
Zaka za kazi amepuyanga.
Vibaya mno.
Au amepesa maneno.
Na mimi namheshimu sana kakangu. Na namkubali sana kakangu. Na nisiwe mnafiki. Mimi nampigia mara kwa mara sana simu. Kuna mambo nikiona kwa football naambia brother imekuwaje? Anaambia hapa Kisugu kuna 1, 2, 3, 4. Lakini katika ile amepuyanga.
Kwenye hili.
Kama yeye mkweli, aanze Azam ipate matokeo.
Kwani Azam matokeo sinapata?
Kwa nini yuko chini?
Juzi hapa kampiga Ken Gold hapa.
Kwa nini yuko chini?
Yaani chini zaidi ya wewe
Kwenye msimamo wa ligi.
Upepo tu.
Basi mwambie Kamala naye ulikuwa upepo tu.
Bwana Kisugu, tunajaribu kuchagiza hapa. Mukwala. Mukwala kama vile mashabiki wanaanza kumkataa kataa hivi. Kwenye wa Simba hao.
Mashabiki wa timu gani? Ayubu mshabiki wa Simba namkataa Mukwala.
Juzi hapa pale KMC pale stadium, moja kati ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kocha leo Fadlu kumpa nafasi Mukwala kwenye kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, lengo
Kaka usipate tabu, kila safari ya mamba ukiona basi jua na kenge mmoja, huyo sio Simba.
wapo. Amevaa jezi ya Simba
Shehe, kwani mamba ana rangi gani?
kama ya Kenge, kama ya Mamba,
Na kenge wanafanana?
wanafanana.
Sio Simba huyo shehe.
Wewe unasemaje sasa?
Mukwala, chukua masweka wanne wa Dar es Salaam Africans wanne.
Wa Yanga
Alichofanya Mukwala hawajakifanya kwenye ligi ya NBC.
kipi?
Mukwala na goli moja na assist. Jana ndo kikili kikili na maneno refari kati ya mambo mfukoni. Yeye Baleke ndo kafunga.
Goli la offside.
Love say.
Kisugu. Goli la offside.
Mukwala bonge la steka blaza.
Lakini wanalalamika.
Kwenye ligi ya NBC wewe hapa Mukwala hapa Dube. Ukifuata historia kwenye ligi ya NBC ya mwaka huu unanunua nani?
Mimi.
Kuna mtu ana goli ana assist na kuna mtu ana goli moja na assist, unanunua nani?
Huyu ambaye hana goli nani hapa?
Dube.
Dube. Alafu watu wanasema Mukwala si lolote chochote.
Chukua Dube weka kule utamuonea. Chukua Musonda weke pale bu.
Wote hao wawili hao. Wote hao.
Mtafute. Ana goli Dube nani? Musonda ana assist.
Hana.
Anauzwa Mukwala.
Musonda na goli, Musonda na goli.
Ana assist.
Sisi ndo hana.
Kazidiwa hajazidiwa?
Amezidiwa.
Nani zaidi?
Mukwala.
Amchukue mdogo wangu mimi Mzinze pu mweke pale.
Mzize. Mzize naye goli hana kweli? Goli.
Unaniuliza mimi je? Kaka, kuna muda waandishi wa habari usaidieni mpira. Nendeni mkapeleke masomo mazuri kwa watu wa nini? Wa mpira.
Kwa mpira.
Wawaheshimu wachezaji pindi ambapo wanapoamua kufanya kazi kwenye kazi zao. Mukwala ze bonge la striker brother. Rejea timu ya taifa za Cranes Uganda.
Uganda hiyo.
Juzi yuko Uganda. Waganda wamezunguka katika uwanja lao ule Nambole.
Na Mbole pale.
Wana mabango ya Mukwala.
Mukwala.
Alafu wewe unakuja umeshakula mahindi yako, si umeshakula uyoga kwa sababu Mukwala bwana.
She, kula mahindi na pilipili ya mambo mengine waachie watu waendelee. She.
Lakini zipo taarifa za ndani nilizokuwa nazo kutoka kwenye chanzo cha habari cha kuaminika kwenye dirisha dogo la usajili hapa 2025, moja kati ya wachezaji ambao huenda wasiwepo bado dirisha dogo, Mukwala yupo kwenye vyanzo vyangu.
Kwangu binafsi niseme no comment. Niupe wakati, muda tu. Muda ni nani, niupe muda wakati.
Muda ndio utaongea.
Yes.
Je, ikitokea Mukwala Baba Jeni bye bye?
Haitakuwa ajabu. Haitakuwa ajabu. Na mimi kwa maelezo yako ikiwa kweli wakimwacha Mukwala nchi aondoki.
Kwamba
Baleke Simba tumemwacha yuko wapi?
siku Yanga au
Yuko mchezaji hapa kaujiwa na nyinyi waandishi wa habari, bado anaishi pale Posta. Alikuwa striker wa Simba. Amesema anawekwa na timu gani?
unamzungumzia Fred Michael Koba?
Fred. Au ndio wale maneno mnatumwa mnatengeneza propaganda tumwache jamaa fanyaku wamnyakue.
Hapo mchukue.
Tunaye Mukwala, tunatamba naye na tunaishi naye.
Kwa hiyo hamwezi mkafanya makosa kama ya Baleke au?
Nenda kawaambie hivi vyombo vyako vya habari, chanzo chako cha habari kimekudanganya. Mukwala tunaye na tunatamba naye na tutaishi naye
Mukwala munaye, mtatamba naye.
na tunaishi naye.
Tunagongelea msumari hapo hapo. Tutoke hapo. E bwana, moja kati ya sifa za usajili wa Simba unaanzia kwenye mitandao ya kijamii. Ulianza kwa Elia Mpanzu, watu wamezungumza, mitandao imezungumza, mwisho wa siku Mpanzu amesajiliwa pale kwenye viunga vya Msimbazi. Sasa hivi kuna tetesi zinaendelea kwa uharaka zaidi kuhusiana na Philippe Kinzumbi. Hayawi hayawi kwa Mpanzu, mwisho wa siku yamekuwa. Je, unaiona nafasi ya Simba wao kumuongeza mtu wa aina ya Kinzumbi kwenye kikosi hiko cha Simba?
Chapesa TV online, niseme tu wanaheshimu sana taaluma, mimi wanaheshimu sana taaluma, lakini unapokwenda kuzungumzia Kizumbi katika mastreka bora kwa sasa kwenye bara la katika Afrika Mashariki, nazungumzia Kizumbi.
Taaluma.
Mimi kama shabiki nitamani kuwa naye kwenye kikosi, lakini wenye maamuzi kuwepo kuto kuwepo ni technical bench. Kwa hiyo mimi naamini dirisha la usajili dogo linakuja muda si mrefu. Hapa tungekuwa na subira, tupaache, tuachie wakati, tuachie muda ufanyeje, uongee.
Mambo aseme
Muda ukifika kila jambo litakuwa wazi. Lakini mimi kama shabiki natamani kuwa naye.
mchezaji mwenye aina ya Kinzumbi.
Natamani kuwa naye.
Na kama ikitokea unaiona nafasi hiyo ya Kinzumbi kuperform pale?
Nimesema ni jambo la kitaaluma. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kusapoti.
Sawa sawa.
Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kwenda uwanjani. Swala la nani anatoka, nani anaingia, bado tunalaacha kwenye management ya Simba pamoja na technical bench. Wao wakiona kuna haja na kuna msingi ya kumuongeza mtu wataongeza, na wakiona kwamba hakuna haja ya kuongeza watu hawataongeza. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuwa support.